Swali langu linatoka katika lile somo tulilojifunza wiki iliyopita, Mungu ananisubiri.
Alright. Mungu anakusubiri, yes.
Kuna sentensi ulisema kuokoka ni bure, ila kumiliki vya Mungu kuna gharama lazima nizilipe.
Yes. Yeah.
Hizo gharama ni zipi na ninazilipaje?
Okay. Vitu vya kimungu, amen, ni vitu vya thamani. Si kama unanielewa. Maandiko yanazungumza juu ya mwanamke mmoja ambaye alimfata Yesu. Huyu mwanamke alikuwa ni mwanamke wa mataifa, akamfata Yesu kwa ajili ya kuomba msaada kwa habari ya mtoto wake. Yesu akamwambia, chakula cha watoto siwezi kuwapa mbwa. Wakati huo wokovu haukuwa umefunuliwa bado kwa mataifa. Ina maana alichokuwa amekibeba Yesu kwa wakati huo kilikuwa specifically kwa ajili ya taifa la Wayahudi. Specific kwa wakati huo, provision yake ilikuwa hapo. Kama sivyo, Yesu angekuwa anasafiri maeneo mengi, angeenda Afrika, angeenda South Africa, angekuja Tanzania, angezurura kila sehemu, angepewa muda wa kutosha, lakini specifically mission yake ambayo Mungu alimpa specifically kwa Wayahudi. Huyu mwanamke alipofika kwa Yesu, kuna kitu alitambua ya kwamba huyu mtu uponyaji alionao ni wa thamani kubwa sana. Whatever it takes, I need it. Kwa alikuwa yuko tayari kulipa gharama ili kuonesha thamani ya kile ambacho Yesu amekibeba. Yesu alipoenda kwao, wengi hawakumwamini, hawakuweza na yeye kufanya miujiza kabisa. Maandiko yanasema aliponya watu wachache tu, watu wachache tu, lakini hakufanya muujiza wowote. Kwa nini? Kwa sababu they felt like okay, this is normal. Walichukulia kawaida. Unaelewa kitu nasema? So vitu vya kimungu vikichukuliwa kawaida ni kama Mungu amechukua almasi akazitupa kwa nguruwe. Anasema msiwape nguruwe lulu zenu wasije wakazikanyaga. God does not give, Mungu hatoi vitu vya thamani kwa watu wasiojali. That's what I'm trying to say. Kwa ninaposema wokovu ni bure, Mungu anautoa wokovu kwa sababu ya upendo wake. Lakini mambo ya kwake, heshima, kuinuliwa, kibali na vitu vingine vyovyote ambavyo mwanadamu anavihitaji, lazima aoneshe ya kwamba anavitaka na vihitaji na alipe gharama. Mwanamke mmoja ambaye alikuwa anataka uponyaji, maandiko anasema alikuwa ametokwa na damu kwa miaka 12. Yule mwanamke, waganga walijaribu, hawakuweza kumsaidia. Ilifika hatua hata uchumi wake ulikuwa umepukutika, amemaliza pesa zote. Akajua ya kwamba uko uponyaji ndani ya Yesu ambao ni very valuable. Nitafanya chochote kile ninachotakiwa kukifanya nipate. Ndio utasoma maandiko yanasema ufalme wa Mungu ni kama kitu cha thamani ambacho mtu aliposikia kwa habari yake alienda akauza vitu vyote ili aje apate, aje aupate huo ufalme. Akauza vitu vyake ili aje apate. Huyu mwanamke alichokifanya, alijikana yeye mwenyewe akasema, kama wananiua na waniue, nitajipenyeza niguse pindo la vazi lake. Kitu gani nataka uone hapo? Vitu vya Mungu, Mungu angeweza kuvitoa kwa watu, lakini wanaonesha kwa nia zao ya kwamba wanavihitaji, Mungu anawapatia. Ndio sababu ameweka principles za kuomba. Sometimes Mungu anaacha watu hajibu kwa sababu watu wengi bado wanatania. You want God to do certain things in your life. Kuna mambo unataka Mungu ayafanye kwenye maisha yako, unaomba siku mbili unaachana nayo. Kwa nini? Kwa sababu simu ya anko imeita, kwa sababu kuna mtu ametokea amekusovia huo mchongo, so you don't need to pray anymore. But if you can stay, pray and pray and pray, no matter what happens. Huyu katokea, huyu amefanya nini nini, wewe umekazana huko hapo hapo. Mungu anasema huyu nikimpa atakitunza kwa sababu anajua uthamani wake. Haleluya. Umesaidika mahali?